Asifiwe tena. Tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa vile ametuwezesha tukaona siku hii ya leo. Amen. Kwanza kabisa tunamrudishia askofu wetu shukrani kwa vile amenipea nafasi ya kusimama mbele yenu. Si ya kwamba mimi ni mzuri kushinda mtu yeyote hapa, bali ameonelea kwamba nipe nafasi nyingine ili tufundishane neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena narudishia mchungaji wangu shukrani, Pastor Rolex, na yeyote mwenye bado sijamuona kama amefika. Hata wahubiri wote wenye wamekaa na wameonelea ya kwamba nisimame mbele yenu. Watumishi wote penye mko mpate kubarikiwa na mtendewe mema. Amen. Wanarika pamoja na watu wa Sunday School, mbarikiwe sana. Tukiandaa ya kwamba tusikie ni nini Mungu ametuandalia asubuhi ya leo. Amen. Mwendeshaji kiwanja upate kubarikiwa sana. Umetufikisha pahali ambapo hata kama nilikuwa nimejibeba aje, najipata ya kwamba kuna baadhi ya vitu zimeniachilia. Amen. Nashangaa sana yule Mungu ambaye anawatengeneza kwa ajili ya siku hii ya leo. Hii matayarisho yote haikuanza asubuhi, bali niliona jana. Amen. Hawa wanarika walichezea Mungu jana mpaka wakashindwa kanisa limejaa au nini. Kufika ililazimu nikuje niangalie ni nini inaendelea kwa kanisa. Ama pastor ako na ushirika na kututangazia. Amen. Kukuja nikapata wanarika wako pale wanapokea zao. Praise God. Mungu apate kuwabariki sana. Tusikue tu tunafanya hivyo na inaenda bila kubarikiwa. Mwenyezi Mungu awatendee mema na wainue na wazidi kuwapaka. Praise God. Popote ulipo tutajifundisha. Nitasema kwa Kijaluo, utaiweka kwa ile lugha yenye unaelewa vizuri. Amen. Our topic of today comes from the books of Acts 12. Acts 12 kuanzia 6 mpaka 18. Penye muda itaishia ndio tutaachia hapo. Acts 12, 6 to 18. The heading is Gony mar jomotwe. Amen. Gony mar jomotwe. Mhubiri Jude unaweza tutafsiria kwa Kiswahili. Kufunguliwa kwa wale waliofungwa. Unaweza andika hata kwa Kizungu, kwa ile lugha yenye utaelewa vizuri. Amen. Msomaji tafadhali tunaomba tu tusomee hapo. Heading inasema ya kwamba hapo kichwa cha 6:12 kuanzia 6 imeandikwa kwamba Peter is set free from prison. Peter is set free from prison. Lakini heading yetu inasema gony mar jomoto, kufunguliwa kwa wale waliofungwa. Setting free the prisoned. Amen. Setting free the prisoned. Unaweza jiuliza ya kwamba mimi naye nimefungwa aje na niko tu hapa niko sawa. Kama mwanarika anaweza jiuliza, mwalimu unanenea nini leo? Nimefungwa aje? Na hata jana nilienda shule, leo nimefika kanisani, tumeimba na tumesifu na tumetukuza. Tumefungwa aje? Hapo awali tunaambiwa ya kwamba wanafunzi wa Yesu, mtu yeyote alipokuwa, ukiamua, the moment utaamua kumfuata Yesu, we ni mwanafunzi wake. Praise God. The moment you will decide, na achana na ulimwengu na ingia kwenye hekalu la Mungu, Ukiingia huku utatenda yale yenye yanampendeza Mungu. Amen. Na unapoamua hivyo, unapiga hatua ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Amen. Tunapata maisha ya wale wanafunzi wa Yesu. Haikuwa rahisi. Walitembea na Yesu mpaka wakati Yesu alipokufa. Akafufuka akaenda mbinguni. Baadaye akawaacha ili muendelee kueneza injili yangu. Praise God. Waliendelea hivyo, hawakuchoka. Wengine kabla hata kufe walimsaliti. Ni nani aliyemsaliti Yesu, watu wa Sunday school? Leo tunajifundisha tu, mahubiri yatakuja baadaye. Watu wa Sunday school si wanarika. Ni naye mwanafunzi myupi aliyemsaliti Yesu? Kuna yeyote anajua? Wanarika tuwasaidie kwa haraka. Ni nani aliyemsaliti Yesu? Judas Iskarioti. Alimsaliti Yesu akasema ya kwamba si kwa kupenda kwake, lakini kwa ajili ya tamaa. Kuna zile vitu zilikuwa zinamsukuma. Anafuata Yesu lakini haoni. Amen. Anajaribu kutembea vile anatakikana lakini haoni. Siku moja akaambiwa ya kwamba tukimpea kiwango cha pesa fulani, utamweka huyo Yesu, utatuonyesha huyo Yesu ni nani. Juu hata wale wenye walikuwa wanataka kumua Yesu hawako wanamjua. Lakini walichagua katikati kwa wale watu wa 12, walimchagua Judas. Judas aliamua akachukua pesa, akamsaliti kiongozi wake. Tunakuja kanisani ili tu Mungu atutendee, atuinue, atubariki, atufariji kwa yale yote. Lakini inafika kiwango fulani, pengine unapomaliza shuleni unasema, mamangu naye nakuomba kila saa. Unalazimishwa, endelea tu, unatiwa moyo, endelea tu, usichoke. Na unapata rafiki yako pahali kama mwanarika, pengine university ama high school, anakuambia ya kwamba ukifanya hii na hii utakuwa unapata pesa, utapewa nyumba, utapewa mali, alafu unaingishwa kwa cult, unakuwa recruited. That is the exact thing the Judas alifanya. Lakini tunaambiwa ya kwamba kuna wale hawakumkana Mungu, hawakumkana Yesu, walizidi na kuenda na kutembea na yeye. Mmoja wao ni Peter. Peter aliamua kutembea na Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ingawaje hayo yote yalifanyika, mpaka Yesu akamwambia before dawn this and this will happen. Lakini alitia bidii, alikuja akaregret, alilia. Pia wewe unaweza kuwa unatembea na Mungu, unapitia changamoto. Mwanarika ako pale, anaona venye wenzake wamejivaa, anaweza tamani, anasema mbona mimi nisijivae hivi? Tulisikia la Sunday Adhiambo akitufundisha hapa, akatuambia mpaka mfano venye rafiki yake alianza kutoboa tumbo, kitovu, juu ameambiwa na boyfriend wake. Akaanza kutoboa masikio, si moja, si mbili, si tatu. Akaanza kufanya zile tabia za watu wa ulimwengu wanafanya. Ilimbidi aachane na ule rafiki yake. Praise God. Peter aliendelea na kazi ya Mungu, aliendelea kufanya kazi ya Mungu kila kukucha. Amen. Lakini kafika siku moja Herode akaamua ya kwamba hao wanaomcha Mungu tutawatesa, tutawashika na tutawaua. Praise God. Venye unaendelea hata kurauka asubuhi, maadui yafurahi na wewe. Anasema ya kwamba wewe siku moja nitakushika, nitakuweka mateka, nitakuua. Praise God. Hawafurahii na kazi unaomfanyia Mungu. Tunapocheza hapa kwa ajili ya wanarika, wanatufikisha pahali kwa kiwango kingine, tunainua jina la Mungu. Amen. Lakini maadui hawafurahii, ambapo tunasihi wazazi popote ulipo, each and every day, ombea hawa wanarika. Wanapitia changamoto yenye hata wenyewe hawaelewi. Wanashindwa, leo wako kanisani, hiyo Sunday nyingine hawako, na si eti amekosa hata fare kwa ile wanatoka mbali.
Mzazi yako hapo anashughulikia wake, anahakikisha kwamba tumefika kanisani na tupokee ile yenye watu watapokea siku ya leo. Lakini kwa ajili ya ule maadui anainuka anasema ni huyu mwanarika ndiye anashika ili madhabahu yaibike. Praise God. Ukiangalia kuna wakati fulani wako wengi, kuna wakati fulani wamepotea, si kupenda kwao. Praise God. Na ni jukumu lako kama mwanarika uamue ya kwamba ingawaje maadui wameapa ya kwamba watakumaliza, wewe unafanya nini ili upate kuepukana na mambo ya maadui? Praise God. Ni nini unaweza fanya ama unafanya ili kuaibisha maadui na kuinua jina la Mungu? Praise God. Adhiambo utatusomea tu polepole tukiendelea. Ni hadithi refu, tusipopata wakati unaofaa utaenda tu kumaliza nyumbani mpaka 18, 12 anzia 6.
Acts 12:6, the Bible says, the very night when Herod was about to bring him out, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and sentries before the door were guarding the prison.
Amen. Achia tu hapo kidogo. Biblia inatuambia kwamba the night before Herod was going to bring him out to the people, Peter was sleeping between two guards. Amen. He was tied with two chains, and there were guards on the duty of the prison of the gate. Peter alifungiwa kwa jela, na hiyo jela ilikuwa inalindwa na walinzi wengi. Na ukisoma hapo ukiendelea utapata ilikuwa imefungwa na ilikuwa na lango mbili, lango kuu mbili. Ndiposa upate kupita ya kwanza, ya pili, ndio ufike pale kwa jela penye alikuwa amefungiwa. Ambapo kama si Mungu ama kama si nguvu za Mungu huwezi jitoa kwa hiyo jela. Praise God. Na hilo lango ina walinzi. Tunaweza jipata kwa situation whereby umefanya kitu mpaka kurudi kwa Mungu unaibika. Praise God. Na the moment unaendelea kufanya, unajua kuna roho inakuzungumzia. Juu huwezi amka tu na ufanye ile kitendo yenye haifurahishi Mungu. Amen. Kwa mfano we mwenyewe unaweza jioji kwa hii wiki ni nini kile umefanya yenye hata sasa tukiweka kwenye kioo tunatazama kila mtu. We umefanya hii, umefanya hii, umefanya hii. Tukianza kukagua mmoja kwa mmoja, hatuwezi kuwa hapa leo. Amen. We are all sort of the glory. Tumekosea Mungu, lakini Mungu naye ni nani? Tunajipata kwa siku ya leo, tunakuja tunajisalimisha, tunasema ya kwamba unioshe tena, unitakase tena, so that whenever we are starting the new week, hata kama we ni mwanarika ama mtu wa Sunday school ama mzazi, tuanze mwanzo mpya. Praise God. Jambo endelea. 7.
It says, and behold, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell, and he struck Peter on the side and woke him, saying, Get up quickly, get up quickly. And the chains fell off his hands.
Amen. Tunatuambia kwamba suddenly an angel of the Lord stood there, and light shone in the cell. The angel shook Peter by the shoulder, woke him up, and said, "Hurry, get up." At once the chains fell off. Praise God. Praise God again. It doesn't matter which situation you are. Hata kama umetenda dhambi kiasi gani, tunaambiwa ya kwamba the angel of the God can still locate you wherever you are. Do not hide kwa eneo la giza kwa sababu umeshatenda dhambi. Praise God. Kama we ni wa Mungu, utatafutwa na utapatikana. Amen. Tunaambiwa ya kwamba we can run but we cannot hide. More so we cannot run from God. Saa zingine kuna ile roho inakuzungumzia tenda dhambi, tenda dhambi, na inakwambia mpaka what you are supposed to do. Mimi mwenyewe kuna yenye inaniambia do this, do this. So unaona huna uwezo.
Si unaona umeshabaki peke yako. Si unaona ABCD inakunenea, alafu unachukua hii hatua yenyewe, unaamua. Unasema ya kwamba nimeshakosa, wacha tu sasa niendelee na kufanya dhambi. Praise God. Saa zingine najiuliza ni dhambi gani yenye mtu wa Sunday school huwa anafanya? Watu wa Sunday school, ni dhambi gani yenye huwa mnafanya? Yes. Mnaweza we mwenyewe unajua, si ndio? Wacha nirudi kwa wanarika. Wanarika, ni dhambi gani yenye ukifanya unaona na kwamba I've gone out of the glory? Wanarika, mwanarika yote mwenye anaweza nijibu, which sin can you do? Ama ushaijipata umefanya yenye you feel like, yani hujaambia mtu na unaona tu hata ukiangalia mamjambi anaona tu nimefanya, atajua tu nimefanya. Yeyote Kitinda, ushaifanya yoyote? Hata mama hujamwambia, lakini anasema mama anajua, mpaka uko guilty. Adhiambo, which sin or which act? Iko. Alicia, aha, Geoffrey. Amen. Amen. Yes. Umewahi kuwa kichwa ngumu. Praise God. Mpaka yani amemea pembe. Mpaka mama yake akitaka kumtuma na think twice. Nitatuma huyu ama niende tu peke yangu. Praise God. Kuna wale wengine wamezini. We mwenyewe unajua roho yako. Umezini. Umenyemelea boyfriend, umenyemelea girlfriend. Lakini unasema kwamba kwa mfano Chris na mama yake. Si mama anajua niko shule. Si anajua niko job. Alicia na mama yake anasema, Alicia anasema si mama anajua niko job. Na imagine umeomba ruhusa mpaka umeenda out. Eti wewe ni mgonjwa. Na umeenda kufanya ile kitu. Praise God. Alafu ukirudi you start regretting. You start regretting. Ni nini nimefanya? In fact ukijiangalia vizuri you have gained nothing from it. Praise God. In as much you have done that, God is still there for us all. Mungu bado yuko. Peter alifungiwa kwa jela si kwa ajili ya dhambi, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Herode alikuwa ameapa ya kwamba hao watu wenye wanafanya kazi ya Mungu wote nitawashika na niwaue wote. Peter akajipata katikati ya wale watu wenye walikuwa wamefungiwa kwa jela. Baadaye in as much alikuwa pale kwenye jela, Mungu alikuwa anajua kwamba huyu ni mtumishi wangu. Amen. Hata sasa hii Mungu anajua vizuri we ni mtumishi wake. Huwezi tudansisha hapa alafu kesho Mungu akuache kwenye ngori. Amen. Atashuka na alituma malaika wake wa kipekee ili afanye nini? Aende akaokoe Peter kwenye jela. Ndiposa hata wewe na mimi mzazi uko hapo unaweza kuwa kwenye shida mpaka unasema nitajitoaje? Nitawezaje? Unaweza pigia pastor simu, pastor ametravel, hayuko. Amen. Unaweza pigia Jambi pale simu, hayuko, ako kazini. Na umelemewa kwa nyumba. Unasema ya kwamba nitafanyaje? Ukiscroll simu yako kuanzia contact wa kwanza mpaka mwisho, hata huna namba ya bishop. Amen. Lakini kama unaamini Mungu vile Peter alikuwa ameamini Mungu, malaika alitumwa. Kwa mfano sasa hii tuko hapa Kenya, kwenye eneo la Kenya. Umefungwa Kodiaga ama jela yoyote ama Mombasa ama wapi. Imagine God knows where you are. Kwa jela yote ya maisha yako, we mwenyewe unajua. Kama ni jela ya dhambi, God knows very well. Kama ni jela ya hela, ukosefu wa pesa, unahangaika huku na kule, Mungu anajua. Kama ni jela ya masengenyo, kama ni jela ya kugonganisha watu, uko tu na hiyo roho, iko tu ndani yako. Popote penye umekuwa unagonganisha A na B na unafurahia wakati watu wanapopigana. Praise God. Hiyo ni jela. Kuna ile jela unaweza kuwa yani kuna depression. You are deep inside depression. Penye umekaa mawazo inakupeleka.
Hiyo ni jela. Unaweza kuwa kwa aina ya jela. Kwanza hawa wanarika, uko shuleni unasoma, all of a sudden the performance drops drastically, it drops. Hiyo ni jela mwanarika. Mpaka unashindwa ni nini hii inaendelea. Unaweza pata shuleni imejaa na wanafunzi, lakini katikati yao wanafunzi wote ni wewe ndio umekosa school fees. Praise God. Ni wewe ndio uko kwa mlango. Watu wote wako shule wanasoma, lakini wewe uko kwa jela, umekosa school fees, uko kwa mlango. Praise God. Unaweza pata ya kwamba kuna wale wenye rika wenye wamekuwa kidogo, wameshamaliza shule, wako kwa ile hali ya kutafuta. Unahangaika, unatafuta huku, unatafuta huku, unatafuta huku. Ndiposa wengine wanaamua ya kwamba wacha nikuwe mwizi. Wanafanya zile matendo zenye hazifai. Hiyo ni jela. Praise God. Lakini Peter alipokuwa kwenye jela, nini ilifanyika? Kwa sababu yeye alikuwa mtumishi wa Mungu, God sent the angels to locate him wherever he was. He was located inside the prison. Praise God. He was located inside the prison. Na malaika alipofika hapa, alipata kama Peter ameshapoteza matumaini, analala. Anaongojea pengine asubuhi ifike, kesho aende kwa hukumiwa na Herode. Amen. Lakini Peter venye malaika alifika, akamtinkisa, akamwamsha, hurry up, amka. Nakumbuka alikuwa amechainiwa. He was chained. Pia sisi tunaweza kuwa tumechain na dhambi. Tunaweza kuwa chained na whatever we are going through. Mzazi, we mwenyewe unajua maisha yako. Ukiangalia ndoa yako, it is chained. Praise God. Tunajaribu huku na kule, hata nyumba hatuna. Tunajaribu kupiga hatua, tunarudishwa nyuma. Sana sana tukiona wazazi wetu, unaweka pesa kuanzia January, February, mpaka tu unaweka mpaka kwa chama. Unapopata tu hiyo chama, pap, matanga imetokea. Praise God. Huwezi fanya ile kitu ulikuwa umepangia. Amen. Wanapofanya kazi, wale wanaofanya kazi, mshahara inaingia tu pap, ile chain inanifunga. Pesa inaenda kwa huku, na unapigiwa tu simu. Na kwa sababu wanajua vizuri uko na roho nzuri utatoa. I am chained. Praise God. Ambapo tunapokuwa kanisani na asubuhi tunaweza sema ya kwamba despite whatever the type of chain that I'm chained with, si Mungu anaweza nifungua leo. Praise God. You can be located. We will assume that I don't know you, you don't know your neighbor. But God knows us all. Wakati Mungu atakaposhuka, each and every chain should fall off or fell off. Amen. Kila kifungo ambapo unajipata ndani ya hiyo kifungo, unafaa uachiliwe huru. Praise God. Malaika came, the angel came, he shook off Peter. Peter akadhani anaota. Ukisoma ukiendelea mbele, Peter alikuwa nadhani anaota. Nini inafanyika? Alikuwa nadhani anaota. Mungu anaweza shuka, anaweza kushukia mpaka udhani unaota na kutendee. Venye aliamshwa, chain zilitoka. Zilitoka zote zikaanguka chini. Amen. Inamaanisha wakati unapofunguliwa, kubali pia kufunguliwa. Alikuwa nadhani hii ni kifungo ambapo siwezi toka hapa. Naongoja tu hukumu kesho nitolewe nje, nipigwe na mawe nikufe. Tunakuja kwa kanisani ili matumaini yetu yapate kurejeshwa. Amen. Adhiambo, endelea kidogo. Endelea 8.
8, it says, And the angel said to him, Dress yourself and put on your sandals. And he did so. And he said to him, Wrap your mantle around you and follow me. And he went out and followed him.
Praise God. Praise God again. Unapokuja kanisani, unapoamua kukuwa mtumishi wa Mungu, zile kifungo zote zitakapotolewa, you are supposed to wake up and armor yourself with the armor of the Lord. Amen. Usikuwe yule nitasaidiwa kwa maombi, pastor ataniombea leo, Ilikuwa magonjwa fulani, nimepona. Alafu imeishia hapo. Niamue ya kwamba nichukue vitu zangu nianze kufuata huyo Yesu. Amen. Ndiposa ile ugonjwa isirudi, nitafanya nini? Nimtumikie Mungu. Tunafundishwa kila siku. Mamjambia akisimama hapa unasikia tu machozi inatiririka. You feel like I am so sorry. I've not been doing the correct thing. But tunapofundishwa hayo yote, isikuwe tu hiyo siku yenye alifundisha peke yake. Amua. Peter aliambiwa kwamba wrap your cloth. Chukua vitu zako, chukua mizigo yako, anza kunifuata. Na kupinga. Ingawaje alikuwa anaona kama ni ndoto, hakupinga. Hakusema sasa huyu mama ye akisimama hapa ni mafundisho tu ya kumtumikia Mungu. Ni hii tu ndiye anasema. Amua ya kwamba ndiposa ile ugonjwa isirudi. Usirudishwe kwa ile kifungo yenye ulikuwa umefungwa. Ndiposa usirudishwe kwa ile jela. Amen. Endelea kidogo Adhiambo.
It says, he did not know that what was done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. When they had passed the first and the second guard, they came to the iron gate leading into the city. It opened to them of its own accord, and they went out and passed on through one street, and immediately the angel left him.
Amen. Praise God. Peter followed him out of the prison, not knowing, however, if what the angel was doing was real. Amen. Mungu anaweza kutendea, anaweza kutoa kwenye kifungo mpaka uamini useme ya kwamba is it real ama naota? Praise God. Tusikue tu tukikuja kwa sababu ni Sunday imekuja, saa moja itupate hapa. Tukue wale wenye yani Mungu atupee majibu. Amen. Tunaomba ya kwamba each and every Sunday tupige hatua nyingine. Tunapoanza wiki mpya tuone mkono wa Bwana. Si eti pale penye nilikuwa last week the same same thing. If it was an attack, ikifika tu Wednesday we ni mgonjwa. Ikifika tu Wednesday lazima ufukuzwe school fees. Ikifika tu Wednesday lazima unyemelee ule mtu wako. Praise God. Ufanye ile kitu yenye nakurudisha kwa ile kifungo. Amua ya kwamba hii mafundisho yote siende hivyo. Peter aliambiwa ya kwamba follow me. Aliamua kufuata malaika. Ingawaje he was like, hey, naota ni ukweli ama si ukweli? If what the angel was doing was real, he thought he was seeing a vision. They passed the first guard and the second and came to the last iron gate leading into the city. Praise God. In the city there is light. Si ndio? Ukifunguliwa you have to see light. Si giza tena. You have to be free from whatever the chain. Praise God. So ukiamua ni wewe mwenyewe ufanye amuzi ili upate kufunguliwa. Na ukifunguliwa uone mwangaza kwa maisha yako. Na si wewe mwenyewe peke yako, hata jirani yako aseme, mama nani ameokoka. Tangu aokoke there is change. Amen. Inamaanisha matabia zako lazima zibadilike. Kama ulikuwa kichwa ngumu kama venye ndugu yangu amesema pale, alibadilika venye alipata mwangaza. Praise God. Unapopata mwangaza, you have to change. Naamini ya kwamba sasa Yesu kichwa ngumu and he can testify. Si ndio Geoffrey? Ama bado iko hivyo? He is a changed boy or a changed man. Unapopata mwangaza, there must be change in your life completely. Kuanzia mavazi. I can't expect leo wako na stick-ons kwa mkono, wanarika. Yani Monday to Saturday wako na stick-ons. Ikifika Sunday wametoa. Alisha, is it true? Iziko. Umeziweka kesho unavaa ukienda job. Haziko. So there is that change. Wale wengine wanapoweka stick-ons, stick-ons ni zile makucha refu za kubandika. Unaweza bandika ikifika Sunday unatoa. So if there is light in your life, we have to see that Thursday you are same Alicia. Praise God. So that we see, is there change in your life tangu okoke. Praise God. Ali, endelea kidogo mama.
It says, and Peter came,
Anzia 12.
12, it says, when he realized this, Went to the house of Mary, the mother of John, whose other name was Mark, where many were gathered together and were praying.
Yes. Yes.
And when he knocked at the door of the gateway, a maid named Rhoda came to answer. Recognizing Peter's voice, in her joy, she did not open the gate, but ran in and told that Peter was standing at the gate.
Amen. Achia hapo. Praise God. Aware of his situation, he went to the home. Alienda kwao. Venye malaika alishamwacha, venye alifunguliwa kwenye ile kifungo, alienda kwao. He went to testify. Praise God. The light must start shining in your home. Kwenu. Watu wa kwenyu lazima wajue ya kwamba umeokoka. Unapoitwa pale nyumbani, rudi kwa sherehe, makumbusho ya babu mwenye alikufa. You will testify that kwamba wewe umeokoka. Praise God. And you don't do whatever they are doing. There must be that difference. Peter alienda kwao, na kufika kwao alianza kubisha. Alibisha, alikuwa anataka kuonyesha wale watu wa kwao ya kwamba imefunguliwa, ambapo wale watu hawakuamini. Ukisoma hapo kwa 15, ukisoma hapo ambapo hatasoma, ukisoma hapo 15, yule msichana mwenye alienda kumfungulia Peter alirudisha ujumbe kwa nyumba ya kwamba Peter amekuja. Lakini wale watu walimjibu aje? You are mad. Praise God. You can be in a situation whereby nobody knows that you'll be set free. Praise God. The situation they know very well that watu wa ukoo wenu wewe unawajua. Wanasema ya kwamba hata kama uko Nairobi hauna kitu, hata kama uko Nairobi utarudi bado kuwaomba. Huwa wanasema wewe riti jo Nairobi. Amen. Lakini kuna yule Mungu mwenye tumekuja kuomba siku ya leo. Huyo Mungu atatuma malaika wake. The angel will locate you wherever you are and will set you free. When the chains falls off, rudi kwenyu, testify. Uambie ya kwamba nimefunguliwa. Peter alienda kubisha kwao. Akabisha. Lakini wale watu juu walikuwa naamini ya kwamba wale watu wao walikuwa na huzunika ya kwamba mtu wao amefungwa. Tukiwa hapa, we ni mmoja wetu. Unapopatwa na shida, tutajifungia kwenye hekalu hii na tuseme ya kwamba pastor tuagiza, tunaombea so and so. Tunaombea mtu fulani. Tunapokuwa tukiendelea kuomba, tunaomba ili Mungu atende. Kupitia ile maombi yenye wale watu wao walikuwa wanaomba kwenye ile nyumba. Huwa tunasema kwamba walikuwa wameweka chokro kwa ajili ya mtumishi Peter. Walijua ya kwamba Peter alifungiwa kwenye jela. Wakasema ya kwamba the only weapon that we have, the only weapon that we have, we don't have cash to go and bribe the prison leaders so that they can release our son. Lakini walisema we have God, tunaweza jifungia pahali ili Peter tutume huyu Mungu kwenye ile jela. Amen. Kumbe huyu Mungu wetu ni Mungu wa kutuma, ni Mungu wa ajabu, akitumwa anatenda. Praise God. Alitumwa pale kwenye ile jela, Peter alifunguliwa. Praise God. Lakini waliendelea kuabudu, waliendelea kumsifu. Unapofunguliwa kwenye kila kifungo ya maisha yako, usimsahau Mungu mwanarika. Mungu anapokuinua kwa ile hata position yenye uko, anakuweka kwa position ya mbele. Unaweza ambia hata mzazi wako, nisaidie na matoleo niende nimrudishie Mungu shukrani. Amen. Unapotendewa mzazi, usimsahau Mungu mpaka pastor ndiye akuja kutafute. Praise God. Ati nani tulimuombea akatoka hospitali, iliendaje? Yani anauliza tu. We mwenyewe huwezi chukua jukumu ya kurudi pale kumshukuru Mungu, kumwambia kwamba pastor, mlisimama na mimi kwa maombi, nimefika hapa na hapa, na umrudishie Mungu shukrani. Praise God. Unapofunguliwa kwenye jela, whenever you'll be set free from whatever the prison of your life, please remember to go back and thank Almighty God. Praise God. Peter alifika pale, alipata wale kama wale watu wao wanasifu Mungu, wanamtumikia Mungu, hata wakushughulika na yule mwenye anabisha. Waliendelea kumsifu Mungu na kumlilia Mungu ya kwamba we want our son back free. Amen. And Peter alikuja, walifurahia. Walisema ya kwamba kumbe huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Tunapokuja leo, Tujue ya kwamba whatever you are going through, even if it is a spirit of stubbornness. Mwanarika, kuna watoto hapo unaweza muongelesha unashindwa ni nini inamsumbua? Ni nini asumbua huyu mtoto? There's some spirit of stubbornness kwa huyo mtoto. Mpaka ukijiuliza unasema ni nini? So you can be set free today from that spirit. From that prison, you can be set free. If it is disease, you can be set free from whatever the kind of diseases that you're going through. Even the depression can be healed today. Amen? It sets you free from even gayism, from lesbianism, from masturbation, whatever the spirit, you know yourself. Kuna vitu zingine huwa inakusumbua mpaka huwezi ambia hata mzazi. Lakini you are lucky. Mko mbele ya madhabahu ya Mungu. You can come and talk to God. Hii kitu inanisumbua, niondolee. Just set me free, mighty God, and you'll be set free. Amen. Kama ni kazi, no, tuko na wao wanarika, alafu tuko na wao senior wanarika. Wako shule, wako high, wako wameshamaliza. Lakini they are hustling out there kutafuta ajira. Ambia tu Mungu, leo unanipea. Lazima you have to set me free the way you did to Petro in the prison. Pate kubarikiwa sana. Amen.